Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Karim Mandonga mtu kazi ndio jina langu halisi. Pia niko hapa mazoezini nafanya mazoezi kwa sababu ya kujiandaa na pambano langu la tarehe 25 la kutoka Tanzania kuingia nchini Kenya. Bwana, wakawa wakijua Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Huyu bondia anatoka Uganda anaitwa Kenneth Lukambongo nani Lukia. Mimi nimempa jina Lukia. Anaitwa Kenneth Lukia. Lazima akakutana na kipigo cha Mandonga mtu kazi. Mandonga kaja na ngumi ya kigeni inaitwa Mlunga Mbunga. Hii Mlunga Mbunga ni ngumi iliyozaliwa katika jangwa la Sahara. Bwana, akipigwa hii ngumi lazima ufe, na ukifa maiti yako inapotelea angani. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Watanzania wote wakae na matumaini na kufurahi, wakae wakijua Mandonga mtu kazi, mzee wa slogan, lazima nilete heshima la Tanzania. Bendera ya Tanzania lazima iheshimike. Utake unapigwa, unataka unapigwa. Na ndio maana nikawaambia ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Na yule wa Moshi alikuwa sio Ali Bosnia, yule Ali Mama Nia. Kwa sababu kuna Ali Baba tukamwita Ali Mama Arusha, na pia Ali Bosnia tukambadilisha jina chap tukamwita Ali Mama Nia. Sasa tunakwenda kukutana na mtu kutoka Uganda anajiita Lukia. Lukia huyu lazima tumpige, hakuna cha Kenneth. Mimi nilichomwahidi ni Lukia, na lazima kutana na pilika za Mandonga mtu kazi. Bwana, pilika pilika zangu na mishindo mishindo yangu nadhani wanajua Tanzania. Pu pu imeisha, hakunaka kubishana. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, afunge traki tukapigane. Kikubwa kupitia Peak Time, cha kwanza tumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu, na tunamshukuru sana baba yetu, tunasema waziri mkuu wa Tanzania. Tunamheshimu sana Kassim Majaliwa, ni ambao anatupambania kwenye michezo. Na pia tunatoa shukrani kubwa sana kwa DSTV kufika miongoni kwa baba yetu Meja Semunyu. Peak Time iko juu na Peak Time iko chini ya DSTV. Sasa tutafika mbali kwa wadhamini hawa. Mimi nawaambia Watanzania wengi tukae makini tarehe 25, tukae kwa akili, tuangalie DSTV Peak Time ikisimamia pambano hili, lazima tukampige Lukia. Hayo sinaga hadi nayo. Sijawahi kuahidi kumkadiria Mwenyezi Mungu kusema huyu raundi ya kwanza au ya pili ya malizi, itakuwa ni uongo kwa Mandonga mtu kazi. Ila shughuli yangu na pilika pilika zangu ndio pambano litajulikana hapo hapo linaishaje. Kama itaishia la kwanza au raundi ya mwisho itafahamika, lakini pilika pilika zangu na mishindo mishindo yangu, bwana, lazima aelewe hii ngumi Mlunga Mbunga ni ngumi ya hatari sana, imezaliwa katika jangwa la Sahara hii. Bwana, Uganda tutaibadilisha jina chap, na vile vile kati tumembadilisha Lukia. Kene tumempa jina la Lukia. Sasa na Uganda tutaita Maganda. Kuyatupa jalalani na sisi tunafanya yetu. Lazima kipigo kimuhusu tu. Anataka anapigwa au hataki Uganda watapigwa. Na Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi.
Bwana Karim Mandonga mtu kazi sasa anarudi Kenya kwa mara nyingine tena kupitia utawala miongoni wa DSTV. Karim Mandonga mtu kazi. DSTV sasa wameamua kumlea Mandonga mtu kazi na kumpa fursa kubwa katika nchi yake ya Tanzania. Hii taarifa nawafikishia ndugu zangu wa Tanzania wote wakae na kujua Mandonga mtu kazi sasa anatoka Tanzania anarudi tena Kenya. Na wapa ripoti tena wale wa Kenya waliokuwa wanasema Mandonga mtu ya kuchochi, sasa anarudi tena kuchochi zaidi ya pale, kwa sababu nilimpiga Daniel Wanyonyo, maana alikuwa anaitwa Daniel Wanyonyi, nikambadilisha jina nikamwita Daniel Wanyonyo. Sasa basi nimejipanga kivingine na natoka Tanzania na DSTV narudi tena Kenya, naenda kukutana na mtu mmoja bondia kutoka Uganda. Yaani huyu bondia wa kutoka Uganda sasa anakutana na Mandonga mtu kazi. Bwana, huyu anaitwa Kenneth Kambongo, si hakuna, huyu sio Kenneth Kambongo. Huyu anaitwa Lukia tu. Huyu Kenneth tumebadilisha jina lake chap, huyu tunamuita Lukia. Kuanzia sasa na muda huu akae akijua Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Mimi sinaga kuomba. Napendaga sana siku zote nije na slogan mpya kwenye mchezo wa boxing. Sasa nimekuja na ngumi mpya ambayo imetoka jangwa la Sahara kwenye upepo mkali, inaitwa Mlunga Mbunga. Hiyo Mlunga Mbunga ni hatari sana. Yaani huyu Lukia akikutana na ngumi ya Mandonga, maiti yake inapotelea angani.
Mandonga mtu kazi ni mtu kazi, nimekuja kivingine. Na nawataarifu wa Tanzania, sinaga udhaifu huo. Yaani akae akijua akinipiga kama nimempiga na nikimpiga nimempiga tu. Atake anapigwa, atake anapigwa. Rukia Mbongo lazima tumpige na lazima tuone heshima ya bendera ya taifa la Tanzania. Eh bwana, mimi nitapigana mpaka Yesu anazaliwa tena kwa mara nyingine. Lazima watu wajue taifa la Tanzania. Karim Mandonga hajakuja kuleta heshima mbaya. Kwa sababu hapa nyuma umeona na jeshi moja limevurugwa, afu nataka litangaze amani ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati, jamani, hatuwezi kukubali tu wage tu hivi. Tukapigane mpaka Yesu anazaliwa tena na tupigane mpaka mtu anakufia ulingoni. Hii ngumi ya Mlunga Mbunga, hii ngumi ni kazi yake ngumu sana. Kwa sababu hujawahi kuona binadamu anaokosa kaburi la kuhifadhiwa. Lakini kwa mara ya kwanza huyu Rukia anakutana hii ngumi ya Mlunga Mbunga, atapoteza maisha yake na familia yake hawatomuona. Kwa sababu anapigwa ngumi kali, anapotelea angani. Kenya tusiende kutia huruma. Tunapotoka Tanzania na shangwe, na tuondoke mpaka Kenya na tuingie na shangwe kubwa. Wakenya wamekaa wanatusubiri, wanasikilizia mlio. Je, watu wanakuja kivile vile au wanakuja na kinyonge? Eh bwana, si hamnaga unyonge. Hakuna kutia tia maji, eti tia maji ili apoe, haitakiwi hiyo. Yaani tupigane, afunge traki, ajue kabisa bwana Rukia anaenda kukutana na mtu wa pilika pilika na mishindo mishindo yangu, anatakiwa aivumilie. Rukia Mbongo mimi sinaga salamu nyingi. Yaani pu pu imeisha. Hiyo lazima alizingatie. Kwa sababu ni mtu ana afya yake, ni mtu ana power. Hapa niko na maprofessional, mabondia wenzangu wa Tanzania, na tutaenda kuwakilisha taifa kwa pamoja. Bwana, ushindi huu sio upate mimi tu. Mimi naamini kwa Tanzania wote tuwe pamoja. Oya, tuwe pamoja wanangu. Mandonga ni mtu kazi, ni mtu wa kazi. Kwa hiyo peak time ni wakati wetu. Sasa tuwakilishe kupitia DSTV. Mandonga mtu kazi akiwa na Watanzania wenzie wanaenda kuwakilisha jambo la East Africa. Sasa hii Afrika Mashariki na Kati tena. Hakuna kulemba. Yaani ukisikia mwamba huyo hapo, sasa ndio mwamba anaotaarifu Afrika Mashariki na Kati. Karim Mandonga mtu kazi.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.